16. Ishi katika ushirika ulio safi. Clarity in fellowship. Sasa sikiliza. Kwa hiyo fellowship, sisi huku tunashirikiana sisi kwa sisi. Amesoma hapa Pastor Geoffrey. Tunashirikiana sisi kwa sisi.
Waraka kwanza Yohana 1:7, bali tukienenda nuruni kama yeye alivyo katika nuru, twashirikiana sisi kwa sisi.
Ndio. Fellowship, we fellowship. Nimeamuliwa ku fellowship na wewe, sijaamuliwa kuwa in relationship na wewe. Sitakiwi niwe kwenye mahusiano na wewe, natakiwa niwe kwenye ushirika na wewe. Kwa hiyo kaka aliyeokoka amuone dada kwamba ni dada yangu wewe katika Yesu. Na namna ya kuishi, muishi katika ushirika, sio kuishi katika mahusiano. Nishafafanua mahusiano maana yake nini. Na ile Jumapili nyingine ile nikasema mahusiano ni usafiri mbovu wenye kutu, usio na breki, haina taa ya mbele, gia haipo, ishangolewa, alafu tenki la mafuta hamna, dereva anaendesha huko ameshika kidumu, na huo usafiri waga haufiki. Yani lihusiano ni usafiri, unasikia? Yani kama unategemea utumie njia ya mahusiano ndio uende kwenye ndoa, mtafaulishana hapo katika ni usafiri wa kufaulishana. Yani anakuambia tu dereva kwamba samani bwana, unajua tairi huku sijui spoko imefanya nini, unafaulishiwa kwenye lihusiano lingine, na hilo lihusiano lenyewe linashindwa, anakuambia bwana, unajua mafuta yameisha. Kwa hiyo kunakuwa na sababu tu, ndio zile wanasema kwa mnisamee wanangu, naongea kama ilivyo, ndio ile wanasema kule wapagani kwamba kambwaga, wamebwagana, manake pale walipanda usafiri unaitwa lihusiano. Na nikasema kila usafiri una jina. Sijawahi kuona basi halina jina ubavuni, na ni sheria. Huwezi kuleta basi lako hapo Msamvu unaliandikisha, unasema tu ili sina silipi, watakwambia tafuta jina. Yani lazima uandike jina la hili basi tujue ni kampuni inaitwa nini. Ni jipya kabisa, unashurutishwa uandike jina. Kwa hiyo kuna usafiri kwenda kwenye ndoa unaitwa lihusiano. Liusafiri bovu, lina kutu, unaona hiyo. Milango haifungi, yani unajua hiyo. Likianza kwenda hivi vumbi linajaa ndani, wanakohoa wote waliopanda humo ndani. Liusafiri inaitwa nini jamani? Lihusiano. Mafuta ya kidumu yale una nusu na robo, mafuta yanakata muda wote. Mnafika sehemu unaambia bwana vipi basi, unaona umebadilika, unaambia bwana mimi nimeishia hapo bwana, siwezi kuendelea. Nini? Kumbe anakuambia, wanasema wese limekata. Ya kidumu. Unaona hiyo ni usafiri. Haya, kuendekeza mahusiano utabwagwa. Usafiri wa lihusiano au malizaji safari. Utaachwa ufaulishiwe kwenye nyingine, na ile itakwama utafaulishwa mpaka uje ufike. Unafika una makovu, umechoka, umetumia nauli nyingi kuliko kawaida, huna hamu tena, na unafika una hamu, umechoka safari hii, huwezi kula, kunywa wala kupumzika. Unaona? Na mtu mwingine anasema sitaki tena safari yoyote. Yaani ndio wale wanasema mimi nachukia wanaume, sitaki mwanaume, siolewi, nakaa hivi. Ujue alipanda usafiri wa lihusiano mara nyingi, akafaulishwa mara nyingi jamani, akajua ndio hivyo duniani. Hamna, sio hivyo, wenzako hatupandi lihusiano, lihusiano express. Mtu anapanda lihusiano coach. Sisi tunapanda uchumba coach.
Amen.
Jamani andika sasa, mbona uandiki? Ukipanda mahusiano coach haufiki. Sisi tunapanda uchumba coach. Hiyo ni uhakika, yani hiyo yani ina lavatory ndani. Lavatory ni jina kwa maliwato ndani ya ndege au ndani ya basi. Badala ya kusema toilet unasema lavatory. Kwa hiyo inaitwa lavatory. Jamani tuko pamoja. Kwa hiyo njiani kule hamna haja ya kusimama. Mnaseviwa chakula humo humo. Ukitaka kwenda kujistiri, kuweka tai vizuri, unaingia lavatory, huku usafiri unafanya jamani, unaendelea. Mafuta uhakika, yani tenki full tenki kule. Kwa jina la Yesu. Jamani haleluya. Ina taa, ina breki, ina honi, ina indicator. Lihusiano haina indicator. Ndio maana ajali ni nyingi, likikata kona hivi, mwingine hajui kama ulikata, unasikia buu.
Usafiri ni uhusiano, haina plate number. Halijasajiliwa popote, halilipi kodi wala nini. Lina madeni kule TRA. Ndio maana naongea ukweli, naongea kwa lugha ya picha wanangu mnielewe. Ndio maana lihusiano kochi. Ukisema bana hii jambo tukaipeleke kwa mchungaji, anakuambia mchungaji ya nini, anahusika nini? Hii ni kati ya mimi na wewe. Maana yake mchungaji ni kama traffic anayekagua. Gari yoyote ambayo haijakamilisha vitu inamuogopa traffic kuliko. Anajua kabisa sina leseni. Niko na huyu binti lakini sina kibali cha kuwa naye. Kwa hiyo ukipeleka kwa mchungaji hiyo, maana yake nimejipeleka kwa traffic. Nani nakubaliana? Lihusiano kochi. Ni taxi bubu ile. Sisi wenzako tuko uchumba kochi. Ni jipya. Lina wahudumu wamekaa smart. Limesajiliwa, lina kibali, dereva na leseni. Mafuta full tank. Ni marufuku kufaulisha. Ni aibu kufaulisha. Kwenye uchumba kochi hatufaulishi. Mkianza safari uhakika mnafika. Jamani, haleluya. Na huduma zote mnazipata safari ikiwa inaendelea. Kwa nini unapata huduma? Kwa sababu mtaletewa chai mkitaka, mtaletewa hiki, mafundisho. Ile chai na nini maana yake ni fundisho, semina, maelekezo. Unaona? Kwa hiyo kuna wale attendants wale wahudumu wa ndani ya usafiri wanawaletea. Na wakati wote ukitaka chai unabonyeza button, wanakuja anakuambia nahitaji maji ya kunywa, wanaenda kuleta, wanakuletea, na usafiri unaendelea. Jamani, amina. Na kwenye uchumba kochi hatusemi kwamba mzigo ulioko ndani ni dhamana yako. Ndani ya usafiri huu unalindwa wewe, mizigo yako iliyoko ndani ya usafiri, kila kitu. Tunakujali kila kitu. Kwa unakaa kwa amani na utulivu kwenye uchumba kochi. Jamani, haleluya sana. Hebu tupige hatua. Kwa hiyo kaka anamuona dada ni dada yake katika Kristo, na dada anamuona wakaka wote ni kaka zangu katika Kristo. Kaka wakubwa kwa umri kwangu, kaka wa jika langu na kaka wadogo kwangu, wote ni kaka zangu katika Kristo. Ndio maana wanaishi katika kuheshimiana, kupendana, na kuna mipaka. Watafanya huduma pamoja, watahubiri pamoja, wataimba pamoja, watamtumikia Mungu pamoja, lakini kwa mipaka ya heshima, kuheshimiana, kwa sababu anamuona ni dada yangu, ni kaka yangu. Hawezi kuchomekea jambo la ajabu kwa mdada. Huwezi kuongea kitu cha kijinga cha kumvunjia heshima, au kuongea kitu ambacho kitaenda kumchanganya na kumharibia maisha na uhusiano wake na Mungu, kwa sababu ni vile vile kama kaka na dada ambao mmezaliwa pamoja nyumbani. Lakini kwa huyo huyo ikifika kama Bwana akaweka wito baina wewe na dada fulani, dada na kaka fulani, una shift, unahama kwa usalama kabisa kutoka kwenye maisha ya upekee yako usingo, unahamia kwenye uchumba kwa utaratibu niliousema hapa. Na unaweka wazi, kuchumbia au kuchumbiwa sio dhambi, haina haja ya kuficha. Haina, ni jambo zuri, ni hatua ya maisha. Ikifika wakati inatufurahisha wote. Na sisi wachungaji wako tunakuombeeni, wakati wa Bwana ukifika, Bwana akutendee yaliyo mema sana kwenye eneo hilo. Jamani, Bwana asifiwe. Jambo zuri kabisa la baraka, hata wewe unajua. Kwa akikufuata mtu akasema naomba Bwana mimi nikubaliane, mimi na wewe tunawekeza, ila usimwambie mtu, ibakie kati ya mimi na wewe, wewe kimbia. Hiyo ya kubakia kati ya mimi na wewe hamna, hamna, hamna. Ni kwenye hiyo inapatikana kule kwenye kochi gani?
Ni uhusiano kwa.
Kwenye lihusiano kochi huko. Ndio ana hiyo ya kwamba ibakie kati ya mimi na wewe. Hamna. Anakataa responsibility kwa nini? Anakataa kuwa accountable kwa nini? Anakwepa accountability. Ndio maana ana leseni. Huyo maana yake anataka kuendesha gari hilo na ana nini jamani? Anakwepa traffic. Wewe unaenda mjini, unaambia bana tunaenda mjini Sisi tunakubaliana, umesema hivyo Haya. Anaenda sehemu anashangaa amegeuza tena, anaanza kuja kama nane nane. Unamwambia vipi? Anambia kuna traffic bana huko mbele, tunatakiwa tupite huko. Sasa usafiri gani?
Unamkwepa mchungaji, unakwepa watumishi, maana yake kuna shida. Kwa hiyo tunaishije sisi kaka na dada katika Yesu? Tunaishi sio kwa mahusiano. Tunaishi kwa nini jamani? Kwa ushirika, kwa fellowship. We fellowship one another. Tunakusanyika pamoja, tunafanya mambo yetu pamoja, kama ni masomo pamoja, kama ni ibada pamoja, ni utumishi pamoja, ushuhudiaji pamoja, maombi pamoja. Kinachotulinda na wewe ni dada yangu na wewe ni kaka yangu katika Kristo, ile mipaka ya adabu na heshima inakuwa maintained. Na hiyo ndio inakosekana sasa kwenye usafiri ule unaoitwa lihusiano. Lihusiano coach, ya Uhusiano Express. Waebrania sura ya 10 mstari wa 24 hapo.
Waebrania 10:24.
Ndio.
Tukaangaliane sisi kwa sisi na kuhimizana katika upendo na kazi nzuri.
Ndio. Unasikia? Kwa hiyo tunapoishi katika ushirika, fellowship, we fellowship one another. Tuhimizane katika upendo. Upendo ni vertical na horizontal. Upendo vertical, tuhimizane katika kumpenda Mungu. Upendo horizontal, tuhimizane kupendana sisi kwa sisi kama kaka na dada katika Kristo. Tunaona hiyo. Lakini tunafanya haya yote katika usafi, katika uzuri, katika utakatifu. Huku kwenye uchumba coach ndio utaipata hiyo. Kule kwenye lihusiano, kaka anajitahidi kuweka mitego ya kutosha mpaka amnase yule dada, mpaka amlale yule dada, mpaka hakikishe kabisa ameona nguo yake ya ndani. Hawahimizani katika usafi na utakatifu na upendo. Wanahamasishana kumkosea Mungu. Wanahamasishana kufanya dhambi. Huko ni kwenye lihusiano coach. Huko tunashirikiana, tuna fellowship na kuhamasishana katika nini vitu viwili. Nini cha kwanza? Upendo. Na kingine ni jamani, katika kazi nzuri na utakatifu ukiwa ndio mbeleko inayobeba. Tatu, kanuni ya tatu, principle ya tatu inayomuongoza na kumlinda kijana awe vizuri sana na awe na maisha ya amani na ushindi mkubwa. Nilisemaje namba 3? Uchumba ni jambo la kulifurahia na kulifuatia. Hatufuatii mahusiano, tunafuatia uchumba. Ni jambo la heshima nzuri. Uchumba ni jambo nini jamani? La kulifurahia na kulifuatia. Pursue. We are to pursue courtship. Fuatia, tafuta. Azimia moyoni kwamba nitaingia kwenye ndoa yangu wakati Bwana ukifika kwa usafiri unaoitwa uchumba. Azimia kabisa na uiishi kabisa. Binti yangu alisema haya mafundisho tunayofundishwa hapa tuyaishi. Uliongea vizuri sana. Tuyaishi. Yawe kwenye vitendo. Sasa dunia ya sasa huko duniani ukipita njia ya uchumba wanakuona wa ajabu. Wanakuona na wewe wa kizamani. Wa kizamani sio tusi. Hata Yesu ni wa zamani kuliko wote. Alikuwepo kabla sisi hatujakuwepo. Kama ni wa kizamani ni tusi, Yesu alikuwepo kabla mbingu na nchi hazijaumbwa. Yeye ndio wa zamani kuliko sisi wote. Na hajachuja. Jamani, haleluya. Alafu yeye ni yeye yule jana na leo na hana mpango wa kubadilika. Yaani ni wa zamani asiyebadilika. Kwa hiyo akisema wewe mbona wa kizamani, haja kutukana. You are in a good company ya watu wa zamani akiwepo Yesu. Yaani Yesu ni kampani lako ya watu wa zamani, wa kizamani, na hana mpango wa kubadilika. Twende kwenye zile njia za kale tuzitafute na kuziulizia njia za kale zilizowafanya wenzetu wakawa na amani na usalama na wakastawi. Timotheo wa kwanza 5:2. Timotheo wa kwanza 5:2. Waone wanawake vijana kama kaka yako na dada zako. Dada muone kaka kama kaka yako na kaka muone dada kama dada yako. Asipite dada ukaona hapa duniani kule, akipita msichana hawamuoni kama dada katika Bwana, anaona kama mawindo. Swala mpya amepita, tuwinde tule nyama. Tuliookoka hatuishi hivyo. Wakaka tuchangie dada zetu kwa wacha Mungu zaidi, na wadada wachangie kwa wakaka wetu wacha Mungu zaidi. Tunahamasishana katika kumpenda Mungu na kupendana sisi kwa sisi. Tunahamasisha katika kufanya kazi njema.
Anasemaje kule?
Timotheo wa kwanza 5:2, wanawake wazee kama mama,
Ndiyo. Yani Mtume Paulo anamwambia Timotheo, mchungaji kijana. Hapa Timotheo alikuwa ni kijana hajaoa bado. Anamwambia Timotheo, fanya hivi. Ufellowship na hao wenzako. Kuna wanawake wazee utawachunga, uwaone kama mama.
wanawake vijana kama ndugu wa kike
Mchungaji Timotheo, kijana hujaoa. Wanawake vijana kama wewe uwaone kama ndugu zako wa kike.
katika usafi wote.
Alafu katika nini jamani? Usafi wote. This is beautiful. Hiyo inaitwa fellowship. Hii ndio una fellowship na wenzako. Wakati ukifika wa Bwana, Bwana akasema na wewe, muda wa Bwana ukafika akasema na wewe kuhusu jambo la kuchumbia na kuoa, ni jambo zuri sana. Fuata njia ya uchumba. Furahia njia ya uchumba, tena uifuatie hiyo. Asikukatishe tamaa mtu yeyote. Afu kumfuata binti moja kwa moja ni kumdharau. Yani kumdharau kabisa. Ni kumuona kama ni yatima fulani, hana hata mchungaji, hana mtu yeyote. Yani alafu jambo la kukabidhiana mioyo mkaishi pamoja, ni jambo zito sana. Kukopeshana tu hapa pikipiki, boda boda tu hii hapa, yani dereva na bosi, mna mikataba, mnaandikishiana, mna saini mashahidi. Hiyo ni boda boda. Unakabidhi moyo, maisha kweli mikononi mwa mtu. Na hamna yeyote shahidi, hakuna msimamizi yoyote. Mbona tunachezea maisha? Na ndio maana ndoa nyingi za sasa zinapasuka hovyo, zinavunjika, zinaenda, wanafunga ndoa kubwa kwa gharama na shela kubwa, mikiki, wanatusumbua mitandaoni. Mwezi mmoja tu sijui muda gani hapa tayari. Zile picha nzuri nzuri unashangaa zinashushwa, hazipo tena kwenye mtandao. Anaweka ua rose flower jeusi. Anaposti ua jeusi. Umewahi kuona ua jeusi duniani hapa? Ila hawa watu wasio wanatoa wapi? Wanayapataga bwana, anapa. Akishaposti ua jeusi unajua tu kuna kitu tayari. Kaumiza mtu huko.
Anaanza kuwa mwalimu wa mahusiano.
Alafu asante mchungaji. Anatoka hapo yeye anaanza kuwa mwalimu wa mahusiano. Mwalimu wa mahusiano anakuwa ni yule aliyeshindwa akavurugikiwa kabisa, anakuwa mwalimu. Mimi nadhani tujifunze kwa aliyefanya vizuri. Jamani, haleluya. Yaani mtu ambaye ameoa au ameolewa, ndoa yake iko vizuri, inamwakisi Yesu, akisimama kufundisha, fungua moyo wako sikiliza.
Amen.
Na mtu ameenda kule amevuruga, we, kaolewa na mzungu kaachwa, ameolewa na Mjapani kaacha, ameolewa na Mwafrika kaacha. Alafu na akasema kuanzia sasa siolewi na staki. Alafu yeye ndio mwalimu sasa. Kimjazacho kitamtoka. Ni kanuni ya Biblia. Kimjazacho mtu ndicho kimani jamani? Atakuambukiza upupu ule ule. Haya. Haya, kanuni ya nne na ya mwisho nilisema nini? Ya kumuongoza kijana ambaye bado yuko anaishi peke yake kabisa, piwa, yuko single kabisa kwa ajili ya Kristo na kwa utakatifu safi kabisa.
Wajibika kwenye jumuiko kama kijana.
Wajibika kwenye jumuiko kama kijana. Yaani nikasema jitahidi mwanangu uwe mwana majumui. Be a community member, uwe mwana majumui kama hapa, hii la kwetu. Kwa hiyo hapa umewajibika kwenye kusanyiko hili, wewe ni mwana majumui. Kwenye ibada za kanisa zote za vijana kama vijana na ibada zote na utumishi, ikitokea fursa ya utumishi yeyote, jumuika. Inakuwekea rekodi nzuri na kumbukumbu nzuri. Unaanza kuvuna baraka mapema, baraka za Mungu za kujumuika na wenzako. Utajifunza mambo mazuri, utahekimika kwenye jumuiko, utatiwa moyo kwenye jumuiko, maswali yako yatajibiwa kwenye jumuiko, utaandaliwa na kupikwa kwa ajili ya majukumu ya mbeleni kwenye jumuiko. Wajibika kama mwana majumui. Na ninasema ni vizuri ibada ikiisha, pata kusalimia vijana wenzako, wajulie hali, fahamu jina lake. Ni vizuri, ni nzuri sana. Jitambulishe na wewe pia, kwa sababu sisi ni familia moja ya watoto wa Kristo wote, tumeoshwa kwa damu ya Yesu. Ni kaka yako na dada yako yule kaka, hawa ni kaka zako wengine, dada na wale wadada ni wadada zako wengine.
Alafu na kaka na wadada, sisi ni kaka na dada katika Kristo Yesu, ni familia moja na sisi ni wana majumui. Waebrania sura ile ya 10 mstari wa 24 ambayo tulishaisoma, utaongezea mstari wa 25. Utaongezea mstari wa 25.
Waebrania 10:24 na 25.
Ndiyo.
Tukaangaliane sisi kwa sisi na kuhimizana katika upendo na kazi nzuri, wala tusiache kukusanyika pamoja
Ndiyo. Ndiyo. Sawa. Naona hiyo? Uwe mwana majumui. Kwenye makusanyiko haya pia Mungu huzungumza. Mungu huzungumza kwenye makusanyiko. Na Mungu amebeba majibu. Na majibu Mungu yapitisha kwenye makusanyiko. Na Biblia ikaonya kwamba ajitengae na wenzake anatafuta matakwa yake mwenyewe. Kwa hiyo Biblia imesema kujitenga ni mbaya, ila tusiache kukusanyika pamoja kama ilivyo desturi ya wengine. Endelea mbele.
kama ilivyo desturi ya wengine, bali tuonyane na kuzidi sana na kuzidi kufanya hivyo kwa kadiri mwanavyo siku ile kuwa inakaribia.
Ndiyo. Sawa kabisa.